Yako, maana hujajua ni nani anastahili kwenye ndoa yako, maana hujajua ni nani anastahili kwenye maisha yako. Wapo watu unaweza ukawaona wanastahili, lakini si kama Bwana. Haleluya! Biblia inaniambia Ufunuo sura ya 4 na kuanzia ule mstari wa 10, kulikuwa na wazee 24 waliokuwa wakinama mbele za Bwana na kusema, wastahili Bwana, na kumwambia Bwana, pokea utukufu. Najua kuna wako wazee katika mji wa Jasco, ninajua kuna wako wa mama katika mji wa Jasco, ninajua uko wa baba katika mji wa Jasco, lakini bado hawajajua nani anastahili kwenye maisha yao, bado hawajajua ni nani anayeweza kustahili kwenye kazi zao. Lakini Biblia yaniambia kulikuwa na wazee 24 ambao walikuwa wakisema mbele za Bwana, wastahili wewe mtakatifu kupokea utukufu. Je, momi, nani anastahili kwenye maisha yako hata aweze kukuponya? Nani anaweza kustahili kwenye ndoa yako hata aweze kukuokoa? Nani anaweza kukustahili kwenye familia yako hata aweze kukulinda? Kwa nini hauna Yesu maishani mwako? Kuna watu umewaweka kwenye maisha yako, hao watu unawaona kama wanastahili, lakini hawajawahi kukupa ulinzi, hawajawahi kukuponya, hawajawahi kukukomboa, hawajawahi kukulinda. Leo Yesu namleta maishani mwako, yeye peke yake anastahili, anastahili kukulinda.